Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal ametupwa rumande baada ya kukutwa na makosa ya kulaghai gatuzi hilo zaidi ya shilingi milioni 83. Lenolkulal na maafisa wengine 10 wa kaunti wanasubiri kuhukumiwa Alhamisi saa 4 asubuhi. Mtazamaji, huyu atakuwa ni gavana wa kwanza kufungwa jela katika enzi ya serikali ya ugatuzi nchini tangu kutekelezwa kwa mwaka 2013, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Shaban Laban.
The other person?
Aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amepatikana na hatia ya ufisadi baada ya kutia mfukoni zaidi ya shilingi milioni 83 za kaunti hiyo. Hii ni kupitia usambazaji wa mafuta kutumia watu wengine katika kituo chake cha mafuta cha Oryx. Kadhalika, maafisa wengine 10 wa kaunti waliokula njama na gavana mnamo Machi mwaka 2019 waliingia hatiani kwa kutoa ushahidi wa uongo kwamba hawakujua Lenolkulal alimiliki kituo hicho cha Oryx.
The foregoing evaluation of the evidence leads to an inevitable conclusion that there is overwhelming and direct evidence that the governor acted in conflict of interest and acquired direct personal benefits in the contract for supply of fuel.
Lenolkulal atakuwa gavana wa kwanza kuhukumiwa kwa makosa ya ufisadi tangu ugatuzi utekelezwe nchini mwaka 2013 chini ya katiba ya mwaka 2010.
For purchase orders and payment.
Upande wa mashtaka uliwazaba na shutuma za mgongano wa maslahi, utumizi mbaya wa afisi na makosa ya kumtunuku Lenolkulal pesa za umma kinyume cha sheria. Mawakili wao waliomba mahakama iwaachiliwe washukiwa kwa dhamana kabla ya kuhukumiwa. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo. Hakimu mkuu Thomas Nzioki akaagiza Lenolkulal alale ndani hadi hukumu itakapotolewa kesho Alhamisi saa 4:30. Haya yakijiri, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mkewe Susan Wangari wamekamilisha mchakato wa kujitetea katika mahakama ya Milimani. Waititu anatuhumiwa kuuza shamba kwa mkandarasi Charles Chege kutumia pesa zinazodaiwa kuwa za kaunti ya Kiambu shilingi milioni 25 kabla ya kuwa mmiliki wake rasmi. Waititu, mkewe na mwanakandarasi watajua hatima yao Oktoba mwaka huu. Laban Shaban, NTV.
Na mtazamaji,